Nimezama kwenye kichaka kibovu kinaniumbua, sijui kama ananipenda kwa dhati au sijajua. Mapenzi ni mchezo mchafu, unayempenda ana wake wa ubavu. Utajikuta unaumiza moyo, kupenda usipopendwa, eti mapenzi hisia. Hisia zangu, hisia zangu.
Asnati, kwa nini unaruhusu mboni za macho yako zitoe machozi? Kwa nini unakubali kuumia moyo wako, ili hali yupo mtu anayekupenda kwa dhati, ambaye atamani kukuona ukiwa unalia ama unalitoa chozi lako? Asnati, yupo mtu anayekupenda kwa dhati. Yupo mtu ambaye halali anaumia kwa sababu yako wewe. Tafadhali naomba usiyatoe machozi yako.
Haya, mimi machozi yangu wewe yanakuhusu nini? Furaha yangu mimi inakuhusu? Halafu nimekuambia mara ngapi? Sihitaji unisogelee, sihitaji mazoea na wewe. Kwa nini unamfuatilia?
Hapana Asnati, mimi nakupenda sana wewe, na kiukweli sitamani kuona unatoka machozi. Wewe ni mwanamke mzuri, unahitaji kupendwa, kuthaminiwa, kupewa heshima kama mwanamke. Lakini pia nahitaji nipatie nafasi moja tu, nikuonyeshe namna ambavyo unastahili kupendwa, namna ambavyo unastahili kuwa na furaha kwenye hii dunia. Nikusafirishe mbali kwenye dunia ya mapenzi, angalau na wewe uweze kuyafurahia mapenzi. Tafadhali naomba unielewe.
Nisikilize kwa makini. Sijui unanielewa wewe. Sikupendi, sikutaki na sikuhitaji kwenye maisha yangu. Tena ukae mbali na maisha yangu. Usijaribu hata kunisogelea. Nadhani umenielewa.
Kwa hiyo siku zote ulikuwa unanidanganya umeachana na Asnati, kumbe bado upo naye. Hivi unanichukuliaje? Unaona mimi mtoto sina akili, si ndio?
Tafadhali kipenzi changu Suzi, mimi najua wewe unajua jinsi gani ninapokupenda. Mimi sina tena mazoea na yule mwanamke. Mimi mwenyewe nimeshangaa tu, amekujaje hapa tena? Mimi nakuhitaji wewe. Wewe ndo nuru katika maisha yangu Suzi.
Nisikilize kwa makini John. Natoa mguu wangu hapa. Usije ukasubutu kunitafuta. Yaani tukikutana popote pita kama hunijui. Na sitaki tena mazoea na wewe. Na namaanisha hivi, tuachane.
Suzi.
Kaka wewe sio bure. Mimi nafikiri mwanamke atakuwa amekuloga. Kwa sababu hivi umefanya mambo mangapi? Umejitoa kwake kwa kadri ya namna gani, lakini hajua kujali kuhusu wewe. Hivi uone kama unakosea hicho kitu. Nilikuwa nasikia tu watu kwamba ni vichaa mapenzi, nimeamini wewe ni kichaa.
Ndio. Ni kweli brother. Mimi ni kichaa. Tena kichaa kwa sababu ya penzi la Asnati. Nikwambie kitu kimoja. Mapenzi ni hisia kaka. Na hisia zangu mimi zipo kwa Asnati. Ndio mwanamke ambaye kila wakati Kila nikilala, nikiamka, ndo mwanamke ninayemwaza. Ni mwanamke ambaye naamini siku moja atakuja kuwa mke wangu, awe mama wa wanangu. Na hiyo ndio ndoto yangu mimi kubwa kwenye hii dunia. Furaha yangu mimi, amani ya moyo wangu itakamilishwa na Asnati.
Brother, haya ni maisha. Hata wahenga walituambia, oa mwanamke anayekupenda, sio unayempenda. Unajua zingatia nini katika hiyo sentence? Nafikiri walijua mwanamke anayekupenda yuko tayari kujitoa kwa ajili yako, atakuzingatia, atakujali. Lakini wewe unataka uoe mwanamke ambaye unampenda, utaumia.
Hivi utaendelea kumvumilia wewe mwanaume mpaka lini? Eh? Mwanaume asiyejali hisia zako, mwanaume asiyejali kitu chochote kukuhusu wewe. Mimi naona uachane naye, umove on na utafute maisha yako mengine.
Unajua nini? Mapenzi ni hisia. Na mimi hisia zangu zipo kwa John. Siwezi, yani siwezi hata kidogo kumwacha John. Yaani siwezi kabisa, siwezi kumpenda mwanamume mwingine. Naomba unielewe.
Hivi unakisikia unachokizungumza? Eh? Naona umeanza kudata sasa eh? Yaani huyu John wako ambaye anakusaliti amekufanyia mabaya mangapi wewe? Umefumania mara ngapi wewe? Na bado uko naye. Sikiza nikwambie, unakoelekea wewe atakuua.
Nikwambie kitu ndugu yangu, na hapo hapo ndipo wahenga walipokosea. Kwa sababu gani? Kama utaoa mwanamke ambaye anakupenda kwa dhati, ile hali wewe haumpendi, trust me brother, lazima utakuja kumuumiza, lazima utamsaliti. Hivi kwa nini nije niumize nafsi ya mtu ambaye simpendi, ile hali kuna mtu ambaye nampenda kwa dhati? Mimi nitapigana usiku na mchana, jua na mvua, kuhakikisha nalipata penzi la Asnati. Yule ndo mwanamke wa ndoto zangu. Naomba unielewe.
Kitu ambacho ukijui, mwanaume anaoa ili mwanamke aje ajikamilishe kwenye maisha ya mwanaume, sio mwanaume anaoa ili akamilishe maisha ya mwanamke. Kwa hiyo ni heri umuoe mwanamke ambaye anakupenda, atakamilisha hayo maisha. Take care.
Mimi nafikiri ungenielewa tu. Ungeelewa kile ambacho kiko ndani ya moyo wangu. Laiti ungeingia ndani ya moyo wangu ukaona namna ninavyojisikia. Japokuwa napitia maumivu, ila kuna wakati najipa tumaini kwamba ipo siku Asnati atakuwa wa kwangu. Unanielewa? Tunaishi kwa imani ndugu yangu.
Mimi nilijua labda utakuja unishauri. Nifanye nini? Nifanye kitu gani ili yeye anipende? Wewe unaniambia mimi nimwache. Hivi wewe ni rafiki gani? Namwachaje mwanaume ambaye nampenda eti? Wewe unaweza kumwacha mwanaume ambaye unampenda? Siwezi. Hata kwa dakika moja siwezi kumwacha John. Niko tayari kupitia maumivu ya yoyote, lakini sio kumwacha.
Nikwambie, moyo husukuma damu na sio vitu vingine Asnati. Kama utaendelea kumwengaenga huyo Joni wako, kama hutobadilika, nitakuacha kama ulivyo.
Nimezama kwenye kichaka kibovu kinaniumbua, kwenye kichaka kibovu kinaniumbua, sijui kama ananipenda kwa dhati au sijajua. Mapenzi ni mchezo mchafu unaye.
Samahani sana kukuita huku, ila kuna jambo nahitaji kuzungumza na wewe. Naomba unipatie japo dakika chache tu.
Ni jambo gani hilo naye ambalo tungeweza kuzungumza sehemu yoyote? Kwa nini umeamua kuchagua eneo hili?
Kiukweli kulikuwa kuna sehemu nyingi sana za kukutana, lakini nilichagua huku kwa kuwa na eneo tulivu na kulingana na mazungumzo yetu, yani panafaa sana.
Okay. Ni mazungumzo gani hayo?
Nakusikiliza.
Kweli ni kwamba ni jambo gumu, huenda utanifikiria vibaya. Unajua tamaduni zetu ni ngumu sana mtoto wa kike kukueleza hichi nataka kukueleza. Yaani Thomas, kikweli nimeshindwa kuvumilia. Nimesubiri huenda utazungumza chochote, lakini imekuwa ngumu. Inibidi tu nikwambie, nakupenda sana Thomas.
Unasemaje wewe? Hebu rudia tena nikusikie vizuri. Unasemaje naye?
Nakupenda Thomas.
Hivi unajielewa kweli wewe? Unajitambua? Hebu umepata ujasiri gani wa kuniita mimi na kuniambia puuzi kama huu? Alafu ni mtoto wa kike. Hivi una aibu kweli wewe? Hivi hujafundwa eh? Yaani sikujua kama umeniita unaambia pumbavu kama huu. Alafu nikuulize swali. Hafahamu mimi kama kuna mtu nampenda? Hajui kama nampenda Asnati? Naya. Laiti ningejua kama unanitia upumbavu kama huu, nisingesubutu kutoa mguu wangu nyumbani mpaka hapa. Alafu usije ukarudia kuzungumza pumbavu wako. Mimi Thomas sikupendi wewe. Alafu sina hisia na hata kidogo mamangu.
Thomas, usinifanyie hivyo.
Nimezama kwenye kichaka kibovu kinaniumbua, sijui kama ananipenda kwa dhati au sijajua.
Hivi unajua ni aibu kiasi gani umenitia wewe mwanamke mbele ya mgeni wangu wa heshima? Asnati, sikiliza nikwambie. Yaani sijawahi kufikiria kwamba wewe ni mwanamke mpumbavu kiasi hichi. Hivi ni nani alikwambia uje kwangu bila taarifa?
John, wewe ndio umekosea, lakini naomba hayo makosa basi yabebe mimi. Naomba tufanye mimi ndio nimekosea tu yaishe babangu. Nakuomba nisamehe mimi.
Sikia nikwambie wewe mwanamke. Tena naomba unisikize kwa makini. Hivi kwanza unajua ni nguvu kiasi gani nimetumia ili mwanamke awe na mimi? Alafu unakuja kirahisi rahisi tu unaniharibia. Sasa naomba nikwambie, kuanzia leo unaponiona sehemu yoyote, sitaki mazoea na wewe Asnati. Yaani umenipotezea mahusiano yangu mwanamke ninayemjali. Yule ni mwanamke ninayemthamini. Alafu kirahisi rahisi tu. Wewe mwanamke wewe. Wewe.
John, najua lakini naomba unisamehe. Mimi nakupenda wewe John. Mimi siwezi kuishi bila wewe. Naomba nionee huruma tu John. Siwezi mimi.
Jaribu kuwa mwelewa Asnati. Nimesema hivi, kuanzia leo sitaki tena mazoea na wewe. Na ukiniona sitaki shobo, nitakuja nikumalize. Shens type wewe.
John. John.
Nimezama kwenye kichaka kibovu kinaniumbua, sijui kama.
Nimekuita hapa, kuna jambo nahitaji kuzungumza na wewe. Nampenda sana Thomas na nimejitahidi kadri ya uwezo wangu ili kumpatia tu furaha, lakini imekuwa ngumu kunielewa. Najua kuwa anampenda sana Asnati, lakini Asnati hampendi. Kwa hiyo nimekuita hapa, nahitaji msaada wako. Joseph, tafadhali kaa na rafiki yako, mwambie kuwa nampenda sana na anamhitaji sana.
Mimi nakuelewa. Naelewa nini unahitaji kwa Thomas. Lakini Thomas amekuwa kama kipofu. Ndugu yangu haoni. Ujue inafikirisha, inawezekana vipi mwanamke mzuri kama wewe anakukataa, halafu analazimisha upendo kwa mwanamke ambaye ana mwanaume wake. Naomba nipe muda. Yeye ni mwanaume mwenzangu, nikakaa naye kiume, nizungumze naye, nafikiri ataelewa.
Nitashukuru sana kwa hilo, na nakuahidi nikimpata Thomas nitakupa zawadi kubwa sana.
Nimezama kwenye kichaka kibovu kinaniumbua, sijui kama ananipenda kwa dhati au sijajua.
Usijali.
Mapenzi ni mchezo mchafu, unayempenda ana wake wa ubavu. Utajikuta unaumiza moyo, kupenda usipopendwa, eti mapenzi hisia. Ah, ah, hisia za
Nini ulichokisahau kwangu? Na umefuata nini nyumbani kwetu?
Suzi, nimekuja hapa kuhitaji msamaha wako kipenzi changu. Si unajua mimi hisia zangu zipo upande wako. Yaani siwezi kukaa mbali na wewe hata robo mama mtu. Yaani naomba unisamehe bwana. Si unajua nakuhitaji wewe tu maishani mwangu. Mimi yule mwanamke, yaani sitaki kabisa hata mazoea nayo. Nisamehe mimi kipenzi.
Nakusamehe mara ya mwisho, lakini ukirudia tena John, yaani unisahau kabisa kwenye maisha yako.
Asante sana kipenzi changu kwa kunisamehe. Si unajua mimi siwezi kukaa mbali na wewe hata kidogo eh? Alafu kipenzi, tuondoke bwana, mwezio nimekumisi.
Haya, nitakuja, ngoja nimalizie tu usafi, nijiandae na kuja.
Aya, bye eh?
Haya, bye.
ananipenda kwa dhati au sijajua. Mapenzi ni mchezo mchafu.
Nimejitahidi kufanya kila kitu, nimejitahidi kufanya kadri ninavyoweza, lakini bado haonyeshi dalili zozote za kunipenda. Mimi nimefikiria ni bora nimwache tuendelee na maisha yake.
Kwa nini unajikatia tamaa mapema mno? Unatakiwa kumpambania, kuhakikisha unamtoa katika upofu aliokuwa nao. Kiukweli rafiki yangu anapitia wakati mgumu sana. Namuonea huruma.
Ukweli Sonia, hauelewi tu. Nimepambana sana sana tu, na nafahamu kuwa Asnati anapitia wakati mgumu sana. Natamani kuhakikisha Asnati anatambua kuwa mimi nampenda na sio mwanaume anayemng'ang'ania, ila kadri ninavyojitahidi kumsogelea na kumuonyesha upendo wangu, ndo anavyozidi kunichukia.
Ukiona giza limetanda, ujue kuna karibia kupambazuka. Ndio maana watu wengi sana wanawahi kujikatia tamaa, lakini wewe hakikisha unajisimamia.
Sawa, naomba sana Sonia, nisaidie kwa hili. Kiukweli Inafika time nakata tamaa kabisa. Namhitaji sana Asnati.
Wala usijali, nitahakikisha Asnati anakuwa kwako.
Hivi kaka, uko serious? Umeachana na Asnati? Alikuwa ni mwanamke anayekupenda sana, kakuonyesha kila kitu. Anyway, lakini wakati umemwacha, umefikiria upande wake itakuwaje? Au umemwacha tu bila kujali hisia zake?
Yaani mimi sijali lolote kuhusu Asnati. Mimi ninachojua nipo salama na mahusiano yangu kwa sasa. Na nina enjoy sana blaza. Halafu sikuwahi kufikiria kwamba nipo kwenye hayo mahusiano na Asnati. Yaani nilikuwa sina hisia naye kabisa. Mimi nilikuwa napita tu.
Leo jioni ndio kuzungumza hivi kuhusu Asnati. Unajua alikuwa anakupa kila kitu ulichokuwa ukihitaji. Na kwa imani yangu kajua Asnati ni mwanamke wako wa ndoa. Lakini umemwacha hata bila sababu ya msingi. Na bila shaka unaamini Suzi ndio atakuwa kwa mwanamke wa maisha yako.
Kaka Fredi, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unajua sisi wanaume upo muda tunaishi na mwanamke sio kwa sababu tunahisia naye, ni vile tu unakuwa huna mtu sahihi wa kuseto naye na kutengeneza hayo mapenzi mazuri. Blaza, mimi pale nilikuwa na baruza tu. Niishie hivi. Wasiwasi wako nini hapo?
Asnati, kwisha habari yake sasa.
Yaani ni kama nilivyokuambia, nilikuwa tu nakula nitembee. Usifikirie sana bwana.
Ama kweli sisi wanaume kama simba. Nikikumbuka yale mapenzi, sikujua kama kuna siku tutakuja kutamka maneno kama hayo. Okay, anyway, acha kukuche. Tutaona wapi jogoo amewika na wapi hakuja kucha vizuri.
Sio mapenzi, ni michezo tu ile kaka.
Unajua nakupenda sana eh. Wewe ndio furaha yangu. Wewe ndio mwanamke ambaye uko ndani ya moyo wangu. Sitamani kabisa kuliona chozi lako. Kwa unashindwa kunielewa?
Hivi nikwambie mara ngapi kwamba sikuhitaji na sikupendi? Maana nakwambia tu kiupole babangu. Na sipendi kukuambia maneno makali sana ili usijisikie kwamba mimi labda nakuchukia. Thomas, hisia zangu mimi hazipo kwako, zipo kwa mtu mwingine. Sikuhitaji babangu, kiustaarabu tu. Naomba unielewe.
Lakini Asnati, wewe ni mwanamke mzuri sana. Furaha yangu mimi ni kuona ukiwa na furaha. Amani ya moyo wangu mimi nikikuona ukiwa hutoki na chozi. Sitamani kabisa kuliona chozi lako hata mara moja. Sitamani kukuona ukiwa unalia. Sitamani pia kukuona ukiwa na huzuni. Hivi unataka Thomas afanye nini ili ujue kuwa Thomas anakupenda? Unataka nifanye nini ili uwe na furaha?
Oho. Leo umeongea vizuri sana. Safi. Kitu ambacho nakitamani sana kutoka kwako na nakihitaji ni wewe kukaa mbali na maisha yangu.
Hisia zangu kwenye kichaka kibovu kinaniumbua, sijui kama ananipenda kwa dhati au sijajua. Mapenzi ni mchezo mchafu, unayempenda ana wake wa ubavu. Utajikuta unaumiza moyo, kupenda usipopendwa, eti mapenzi hisia.
Halo. Wewe afu sipendi huo utani wako. Kweli? Si unajua nilivyokumisi lakini.
Na nani?
Sasa
Hisia zangu.
unaingiliaje maongezi yangu afu hujui ninayeongea naye?
Naomba simu yako. Nimesema naomba simu yako.
Sasa simu ya nini?
Na unipendi, eti una mwingine. Hisia zangu, mapenzi ni nini? Naependa nipende hisia.
Naona kuja kwako nimefanya makosa. Sasa sikia. Naondoka, usitegemee tena kuiona sura yangu hapa kwako au kuniona nyumbani kwako. Na sitaki tena mazoea na wewe.
Okay. Tufanye mimi ndo mwenye makosa. Nisamee mimi mama.
Samahani dadangu, sikukuona, yani nilikuwa na mawazo tu kidogo.
Sasa wewe samani yako inanisaidia nini? Kwa kuwa nione au kutiana nuksi tu.
Na ndio maana ngakuomba msamaha dadangu, najua nimekukosea.
Kwenye kichaka kibovu kinaniumbua, sijui kama ananipenda kwa dhati au sijajua.
Mwanamke usiojua kuacha ukaachika mbwa wewe.
Unamzungumzia John? Pengine haujui ni wapi nimetoka naye, tumepitia nini kwenye mahusiano yetu, ila natamani ungejua hata kidogo tu jinsi gani mimi naumia kwa sababu ya yule mwanaume.
Nimezama kwenye kichaka kibovu kinaniumbua, sijui kama ananipenda kwa dhati au sijajua.
Sio kama mimi sina mwanaume ambaye ananipenda, lakini mimi hisia zangu zipo kwa John. Nampenda sana yule mwanaume, ndio maana unaona kama king'ang'anizi kwake.
Mapenzi ni mchezo mchafu, naye
Natamani unielewe kama mwanamke mwenzangu.
Bibi wewe, sihitaji kujua historia yenu mmeanzia wapi na mmefikia wapi. Kwanza hata ingekuwa mimi mwanaume nisingekubali kutoka na wewe. Mwanamke gani wewe? Mbele uonekani, nyuma uonekani, unatembea mtu hakuoni. Yaani inaonekana wewe mwanaume alikuvumilia sana, tena umshukuru. Unaonekana na ulipata mahusiano. Afu ukiachwa jifunze kuachika. Kwa nini unakuwa king'ang'a lakini?
hisia zimezama bovu kinaniumbua, sijui kama ananipenda kwa dhati au sijajua. Mapenzi ni mchezo mchafu, unayempenda ana wake wa ubavu, utajikuta una
Thomas, naomba unipatie japo nafasi ya siku moja tu nikuonyeshe kile nilichokuwa nacho juu yako.
Hivyo mwanamke, nikwambie mara ngapi kwa sikupendi? Nikwambie nini uweze kunielewa kwa mimi sikuhitaji kwenye maisha yangu? Nilishakwambia mimi Thomas siwezi kukupenda wewe. Hisia zangu mimi hazipo kwako. Hivi nikuulize swali. Uko nje kote ulikotembea, hujaona wanaume wengine mpaka unaning'ang'ania mimi? Nielewe, sikuhitaji kwenye maisha yangu. Au unataka nifanye nini ujue kwamba sikupendi? Nifanye nini?
Thomas, nakupenda sana. Hisia zangu mimi nitazipeleka kwa nani?
unazichezea, unazichezea,
Thomas, nakuhitaji kwenye maisha yangu.
nakupenda unipendi,
Naumia unaponiambia maneno hayo.
eti una mwingine.
Jaribu kunionea huruma hata kidogo.
Hebu jaribu basi kunielewa. Mimi sikupendi. Sawa, hisia zangu mimi hazipo kwako.
Thomas, sina moyo wa chuma, na moyo wa nyama Thomas. Nakuhitaji kwenye maisha yangu.
Unajua
Brother, mimi sidhani kama wewe ni mgeni wa haya maumivu maana yapitia naye. Kitu ambacho anakipitia huyu mwanamke ndio kitu ambacho unachokipitia wewe. Tuseme ndio umpendi. Lakini kwa nini umeamua kuchagua hii njia ya kumdhalilisha huyu mwanamke?
hata kama ndugu yangu hivi nilishamwambia mara ngapi kuwa simuhitaji? Kaka, mimi simpendi huyu mwanamke, simpendi.
Hata kama
Joseph, mwacha nipige, huenda ndo furaha yake. Thomas, nipige. Nipige Thomas. Nipige sasa.
Yaani ungechelewa kidogo ningekufuata huko huko.
Ah, kipenzi, si nikwambia nakuja huko huko, lakini kiukweli kipenzi, na mambo mengi sana ya kushare na wewe. Niliondoka kimwili, lakini moyo wangu uliendelea kubaki kwako kipenzi, na nimegundua kuwa upendo wako ni kitu ambacho siwezi kabisa kukiacha. Eh? Naomba utambue bado nakupenda kwa dhati na natamani tuendelee na mapenzi yetu kama ya zamani.
Hebu njoo nikupokee twende nyumbani.
Nisikilize ndugu yangu. Tena naomba unielewe kwa makini sana. Mimi Thomas simpendi Naya. Hisia zangu mimi hazipo kwake. Hivi kwa nini unashindwa kunielewa? Kwani kila wakati tuzungumzie jambo moja? Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu basi. Siwezi kuwa na mwanamke ambaye sina hisia naye.
Ufikirie kwa nini anakuganda wewe. Thomas, usio muda wa kuendekeza hisia zako kwa wanawake. Huu umri ushapita. Umri ambao tunao sisi ni kuangalia yupi mwanamke anaweza akawa bora. Mwanamke bora sio rangi, sio muonekano, sio shepu. Mwanamke ni utulivu, imani, upendo na kuingilia kwenye maisha yako, naelewa. Lakini najaribu tu kukushauri. Wewe ni rafiki yangu, naye anakufaa.
Nakupa taarifa wewe ambaye kila siku unajifanya unamtetea naye. Sawa? Mwambie simpendi. Simuhitaji kwenye maisha yangu. Atafute wanaume wengine. Na ikitokea kaendelea kunisumbua, kile ambacho nataka kukifanya nitafanya zaidi ya pale. Sintojali chochote. Sintojali ni mwanamke au ni nini.
Kwenye kichaka kibovu kinaniumbua, sijui kama ananipenda kwa dhati au sijajua. Mapenzi ni mchezo mchafu, unayempenda anawake.
Sawa? Ni maamuzi yako na kuingilia, lakini jibu tu kukushauri.
Nilijaribu kukuingiza kwenye njia ambayo inaweza ikakufikisha nchi ya ahadi. Sawa?
Hisia zangu, hisia zangu unazichezea, unazichezea hisia zangu, nakupenda unipe.
Yaani baby, yaani hapa sitokubali uondoke. Ukiondoka tunaondoka wote.
Baby, nakuhakikishia sitaondoka tena. Nilikumisi sana.
Hata mimi nilikumisi.
Hivyo ndivyo ninavyopenda.
Ina maana haya ndo mambo ulikuwa hutaki nijue kuhusu wewe, si ndio? Haya, niambie sasa, huyu ni nani? Hivi unajua mwanamke, nimekupa thamani kubwa sana katika maisha yangu. Nimepoteza vitu vyangu vizuri. Yupo mwanamke alikuwa ananithamini mimi, lakini nimemwacha kwa ajili yako. Kwa haya ndo malipo ya mapenzi yangu, si ndio?
Wa bro, mbona sikuelewi?
Bro, siongei na wewe. Naongea na ushetani wa mguu mmoja. Kwa umeamua kuumiza moyo wangu, si ndio?
Kipenzi, kuna watu wanachanganya kile itwayo leo. Mwenye hata simjui unavyomwona yupo sawa huyo. Achana naye.
Baby, hebu tuondoke, sitamani kuharibu furaha yangu leo.
Hisia zangu, hisia zangu unazichezea, unazichezea hisia zangu, hisia zangu nimezama kwenye kichaka kibovu kinaniumbua, sijui kama ananipenda kwa dhati au sijajua. Mapenzi ni mchezo mchafu, unayempenda ana wake wa ubavu. Utajikuta unaumiza moyo, kupenda usipopendwa, eti mapenzi hisia. Hisia zangu, hisia zangu unazichezea, unazichezea hisia zangu, nakupenda unipendi, eti una mwingine. Hisia zangu, mapenzi ni nini? Nayempenda nipendi, hisia zangu, poteza muda mwingi na thamani haionekani. Hisia zangu.
Hivi mimi sistahili kupendwa? Sina ule mvuto kuwavutia wanaume wengine. Mbona kila mwanaume ninayempenda hanipendi? Joseph, nina kasoro gani mimi? Nina kasoro gani? Tajie kasoro zangu zilizomfanya Thomas asinipende mimi.
Unakosea.
Naona sasa unataka uingilie uumbaji wa Mungu. Naya, Mungu hakuwahi kuumba mtu mbaya wala mtu mzuri. Hivyo nafikiri hayo maumivu unastahili wewe tu. Kuna mtu anaumia akikuona wewe upo katika huzuni. Kuna mtu analia akikuona wewe unalia, lakini chozi lake halionekani, ni kama chozi la samaki ndani ya maji, analia peke yake tu.
Nini maana yako Joseph?
Najua sistahili kuharibu furaha yako, lakini tambua nakupenda. Najua sina nafasi yoyote ndani ya moyo wako.
Hisia zangu, hisia zangu,
Kwa nini hukuwahi kuniambia hata siku moja? Joseph, natamani unifanye nifurahi, nitabasamu. Nimechoka kulia. Nimechoka.
hisia zangu, hisia zangu.
Matokeo yake amekasirika na kuamua kuondoka zake.
Okay, sawa. Kwa hiyo wewe una mpango gani kwa sasa?
Lazima mimi ndo nikamuombe msamaha kaka. Lazima nifanye hivyo.
Yaani wewe ndo kamuombe msamaha. Kaka, hata kwenye maandiko hakuna mtume ashawahi kukosewa na akaomba msamaha. Never. Haikuwahi kutokea. Ukiona imefika stage anakukosea na wewe unamuomba msamaha, hakuna mapenzi tena.
Sawa. Mimi lazima nimfate, nimuombe msamaha, nirudishe mapenzi yangu kaka. Yule ndo moyo wangu. Yule ndo kila kitu kwangu.
Wewe umekosewa, haustahili kuomba msamaha. Kwa ushauri wangu basi, achana naye mwanamke akufai wewe.
Yaani nitegemea mwanangu wewe ndo akunipa moyo, afu kumbe ndo mchawi wangu tu mwanangu. Yaani wewe Fred wewe ndo mchawi wangu mwanangu. Wewe ni snitch tu.
Yaani hapo mwanamke wa maisha yako yuko na mwanaume wa maisha yake. Unajisumbua nini? Okay, kama unataka kufanya hivyo, ushauri wangu hauna maana, utafanya. Ila kwa upande wangu nimenawa mikono kama mkubwa.
Wewe bwana nenda tu Fred, unanichanganya tu mwanangu, nenda tu. Wewe niache mwenyewe mwanangu.
Okay.
Kama kwenye kichaka kibovu kinaniumbua, sijui kama ananipenda kwa dhati au sijajua. Mapenzi ni mchezo mchafu, unayempenda ana wake wa ubavu, utajikuta unaumiza moyo kupenda usipo.
Kwenye maisha yangu mapenzi ni kama zimu lisilokujua. Yaani kiukweli nimekuwa mtu nisiyekuwa na bahati. Kile ambacho nimekuwa nikikitamani kwa muda mrefu Imekuwa ni ngumu kukipata, na nimejitahidi kufanya kila kitu, walau pengine angeweza kutambua, lakini imeshindikana.
Halafu nimeshakueleza kuhusu neno kukata tamaa. Inakuwaje unajikatia tamaa? Hutakiwi kukata tamaa, maana sifa ya mpambanaji ni ushindi, kulishindania jambo lake mwanzo hadi mwisho. Sielewi kwako inakuwaje.
Natamani iwe hivyo, ila ni ngumu sana. Kuna muda natamani sasa nimuonyeshe upendo yule ananipenda kwa dhati kuliko kung'ang'ania mapenzi sehemu usiyopendwa. Ndio.
Sijakuelewa.
Yaani inamaanisha naona ni bora nimpende naye ambaye ameonyesha mapenzi ya dhati kwangu kuliko kumng'ang'ania mwanamke ambaye hana dalili zozote za kunipenda. Imekuwa ikiniumiza kila siku. Nadhani itakuwa maamuzi sahihi sana kwangu.
All the best. Maamuzi yako ni sahihi. Fanya kitu ambacho kitaupa furaha moyo wako.
Kwenye kichaka kibovu kinaniumbua, sijui kama ananipenda kwa dhati au sijajua.
Kiukweli moyo wangu unafarijika sana kuwa na wewe. Unajua Joseph, sijui nikulipe nini.
Unajua, nilikuwa nachukia sana watu ambao walikuwa wanachukulia mapenzi kama michezo mingine tu, lakini sasa hivi ndio umeelewa nini wanamaanisha.
Una maana gani?
Namaanisha mimi hapa kwa sasa hivi nimeamua kuuza mapenzi kwa sababu sioni thamani ya kuwa na mwanaume wa kumpenda mtu. Nimejua kwamba sasa hivi unaweza umpende mtu, umwamini, umjali, lakini asijue thamani yako, akakuona kama ni kitu tu cha kawaida.
Jamani, yaani umetendwa tu mara moja unauvuja moyo wako hivyo kweli?
Mbona ni kawaida. Unaweza uka break up mara moja na ukaanzisha mahusiano mengine na maisha yako yakaendelea.
Mfano mdogo tu kama John. John ni mwanaume ambaye nilimpa nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu. Niliamini kwamba yeye ndo atakuja kuwa mwanaume wa pekee sana kwangu. Lakini ona, yuko wapi sasa hivi? Kwa sioni kwamba kuna maana mapenzi.
Hapana bwana. Wala wewe usifikie huko. Mbona wanaume wapo tu wenye kujiheshimu na kujielewa ambao wanaweza kukupa nafasi nzuri na ukaendelea. Mfano tukiangalia Thomas. Maki Thomas nikimwangalia hana shida. Ni kijana tu mzuri na anajiheshimu. Anaweza kukumudu vizuri na wewe ukafurahia maisha.
Na ndio maana nikasema kwa sasa hivi nimeamua kuuza mapenzi. Yaani namaanisha sihitaji kuwa na mahusiano na mwanaume yoyote. Sijui unaelewa hapo Sonia? Kwa sababu mimi naamini wanaume ndio wao wao.
Utajikuta unaumiza moyo, kupenda usipopendwa, eti mapenzi hisia.
Kwa hiyo umeamua kufanya maamuzi gani rafiki yangu?
Yaani kiukweli nimejitahidi sana kadri ya uwezo wangu kuhakikisha nalipigania penzi langu nililonalo kwa Asnati, lakini imekuwa ni ngumu. Nimejitahidi japo kuonyesha hisia nilizonazo juu yake, ameshindwa kunielewa. Unajua, wahenga walisema mpenda kupendaye. Nimeamua kurudisha mpira kwa kipa. Namaanisha nimeamua kumpenda naye.
Oh, kumbe kuna mgeni. Karibu mgeni. Babe, nakuomba chumbani mara moja. Nimeshindwa kupaka mafuta mgongoni. Nakusubiri basi.
Unaweza kuniambia ni kipi umesahau kwangu?
Nimeufuata moyo wangu Asnati. Nafsi yangu inaniambia wewe ndo mwanamke sahihi sana kwangu. Na moyo wangu umeweza kutambua upendo wako sasa. Kwa nimekuja mama yangu, tupendane, tujaliane, turudi kama zamani.
Utanisamehe sana John. Maana kwa sasa mimi kukaa mbali na wewe, hiyo ndio furaha yangu. Labda tu nikwambie kitu. Sikupendi, sikuhitaji, halafu pia nakuchukia.
Serious? Serious? Asnati, mimi ndo yule John umpendaye. Niangalie. Eh? Mimi nimebadilika Asnati. Nahitaji nikurejeshe ile furaha yako ya mwanzo.
Mimi sihitaji kujua kama umebadilika au hujabadilika. Hiyo utajua wewe. Ila tu unachopaswa kujua, kaa mbali na maisha yangu. Usijaribu kuniona sehemu yoyote ukajifanya kama unanijua. Mimi sio yule.
Asnati, usinifanyie hivyo tafadhali. Kama shida ni yule mwanamke, mimi nimeshaachana naye. Sasa hivi niko tayari kabisa kuishi na wewe bwana.
Mama mtu. Mimi nimelizika leo mambo Gudi gudi babu. Sema nini? Zuia hata hii buku mbili ili upate manauli na hela fulani hivi ya usafi usafi, si unajua tena.
2000? Hivi kaka wewe umenichukuliaje? Umenionaje labda? Mimi ni 2000 kweli?
Oya we sister we, usitaki kuletea mbanga hizo ujue. Mimi sitaki zesheni kabisa. Kaulize vipara wenzio huko. Mimi wanapita free, mimi ni blue, kila barabara anapita free. We nimekuzingatia buku mbili afu hata kuletea zesheni. Oya we, usinichanganye ujue.
Lakini kaka hiyo sio haki. Ndani huko tumefanya kazi kubwa sana. Mmejituma kwa ajili yako ili ufurahi. Halafu unanipa 2000. Nikajua labda hata utanipa 10,000. Ndio 2000.
Oya silence, silence. Usitaki kunichanganya ujue, usitaki kunichanganya kabisa. Oya, mimi nimekuzingatia hiyo buku mbili, najua kabisa wewe ile understanding. Alafu nimekuzingatia mimi, nimekuona ile makini, alafu hata kunichanganya akili. Oya we, usinichanganye ujue. Hiyo buku mbili hiyo wenzako hawana kule. Kuna vipara wanatafuta buku mbili na hawaipati ujue. Alafu mimi nimekuzingatia, najua wewe ile rate card sijui nini 45. Lakini nini wewe unataka kuniletea tena mbanga nyingine hapa, mimi sielewi. Wewe nenda, mimi nikiingia road bishe zangu zikikaa sawa, nakuja jioni pale na kuopoa, alafu nakuzingatia ile fresh yani, si unajua. Jitakalai mama mtu, sio hivyo.
Zama kwenye kichaka kibovu kinaniumbua, sijui kama nanipenda kwa dhati au sijajua.
Oya, na usiopoe kichwa chochote huko ni ujue. Mimi naibuka hapo jioni. Maandazi.
Mapenzi ni mchezo mchafu, unayempenda ana wake wa ubavu. Utajikuta unaumiza moyo, kupenda usipopendwa, eti mapenzi hisia.
Mwenye bahati habahatiki, na kisichoriziki siku zote huwa hakiliki. Huwezi kuamini, hata yule nidhani kuwa ananipenda kwa sasa na mpenzi mwingine, namaanisha naye.
Ina maana hata yeye ana mpenzi mwingine.
Ndio. Tena kibaya zaidi ni rafiki yangu, rafiki yangu wa karibu kabisa, Joseph.
Lakini pia hata Asnati naye amepoteza matumaini kabisa kwa John. Amekataa kabisa. Mpaka sasa tunapozungumza yuko mwenyewe. Nafikiri huu ndio wakati wa wewe kuchukua nafasi kwa Asnati, umfanye awe wako.
Sidhani kama ni wakati wa mimi kuendelea kufikiria au kumwaza Asnati tena. Nahitaji kupumzika.
Inawezekana unasema kweli. Haya mapenzi ya sasa yamekuwa ni maumivu kwa kila mmoja wetu. Kila mtu amekuwa na maumivu kwenye haya mapenzi. Hata sielewi ni kwa nini. Nafikiri haya mapenzi tusiyape nafasi katika mioyo yetu.
Uko sahihi kabisa. Okay. Nilipita mara moja tu. Kwa hiyo ngoja nikuache. Tutaona.
Sawa. Mimi nashukuru.
Muda mwingi na thamani haionekani, hisia zangu elele, yeah, hisia zangu elele, hisia zangu, hisia, hisia, hisia.
Shemlangu mimi huyo umewaka mwenyewe. Mtoto naksh naksh.
Unajua kupendeza mama, kwanza una mvuto. Ah.
Hivi nyie mashemeji, unafiki mtaacha lini? Yaani unanisifia, utafikiri hujui kilichotokea.
Hata kama bila shaka ndugu yangu aliacha tunda tamu sana.
Unavyolisifia sasa, utafikiri umelionja vile.
Sio kulionja tu, sikupata nafasi ya kulionja. Kama ningepata nafasi ningeliosha ndo ni.
Mapenzi ni mchezo mchafu,
Je, ukipata hiyo fursa utaitumia?
Shem, uko serious?
Unayempenda ana wake wa ubavu, utajikuta
Kama una 10,000 tu tuondoke.
Unamaanisha?
Kabisa.
Okay, sawa, sio 10,000, nitakuongeza nyingine, itakuwa 20.
Unaumiza moyo, kupenda usipopendwa, eti mapenzi hisia. Utajikuta unaumiza moyo, kupenda usipopendwa, eti mapenzi hisia. Nimezama kwenye kichaka kibovu kinaniumbua, sijui kama ananipenda kwa dhati au sijajua.
Oya we vipi babu?
Labda nikuulize wewe. Wewe ni nani na umefuata nini hapa?
Oya, unaniuliza mimi ni nani? Mimi nimekuja kwa kipara changu hapa. Nashangaa natafuta kipara na kuja kukukuta na wewe mwanaume au na wewe kipara mani. Kwa sababu wanaume wa siku hizi hey, wana left. Wana left kinyama.
Kipara ndo nini? Labda umechanganya njia brother. Hapa anaishi Asnati, sio kipara.
Asnati. Asnati nani yako? Oya, huyu kipara anajiuza babu. Huyu ni chaote. Kila mtu anapakua hapa. Ukiwa na buku mbili unajipakulia. Sasa wewe unaanza kuniambia huyu anaishi Asnati, sijui anaishi mke wangu. Oya we, usinichanganye babu. Tena usinichanganye kabisa.
Unajua nikikutazama kwa muonekano wako tu unaonekana kama kibaka. Au wewe ni mwizi?
Unasemaje? Mimi mwizi? Oya, unafakisha mchongo au sio? Oya, jikatae. Jikatae babu. Oya, mimi nimevurugwa mwanangu. Nishakwambia mimi nimelogwa mwanangu. Oya, jikatae. Jikatae babu, oya jikatae babu. Usinichanganye babu.
Utajikuta unaumiza moyo, kupenda usipopendwa, eti mapenzi hisia.
Oya, mimi nishachanganywa. Nyie ndio mnatoka kwa wake zenu huko. Alafu mnakuja kutuharibia kwa vipara vyetu. Oya, oya usinichanganye ujue. Maandazi.
Hisia zangu unazichezea, unazichezea hisia zangu, nakupenda. Hisia zangu, mapenzi ni nini? Naipenda nipende hisia zangu, kutafuta jua. Mapenzi ni mchezo mchafu, unayempenda ana wake wa ubavu. Utajikuta unaumiza moyo, kupenda usipopendwa, eti mapenzi hisia. Hisia zangu, hisia zangu unazichezea, unazichezea hisia zangu, nakupenda unipendi, eti una mwingine. Hisia zangu, mapenzi ni nini? Naipenda nipende hisia zangu, kutafuta mwingine na thamani haionekani. Hisia zangu, elele,
Mimi sina hiyo hela.
Naomba hela yangu. Sitaki uswahili wako kabisa. Tumekubaliana tumetoka huko, uje unipe hela yangu. Kwa hiyo sihitaji. Sihitaji tugombane hapa kwako, nionekane mimi Mswahili. Naomba hela yangu.
Mimi sina hiyo hela. Kwanza sikujua kama unafanya hizi biashara. Kweli nikajua unanitania.
Oya. Mimi ni chizi, mimi mwenzio umechanganikiwa. Yaani mimi natoka Mbagala huko kwenye maji machafu. Kwa hiyo usiletee wewe ujinga wako. Mimi sikopeshagi biashara, sijui unaelewa. Wewe umeniambia hapana kuja na nipo 20,000, nipe niondoke zangu. Mambo ya kuniambia sijui nini, oh sijui sina, huna mimi inanihusu.
Okay basi sio kila mtu mpaka ajue huu mtaa sasa. Na tulijazia.
Kama hutaki kila mtu ajue, nipe hela. Nisikilize nikwambie. Mimi ni chizi. Nitaingia huko ndani kwako, nitachukua chochote, nitaondoka nacho. Nipe hela yangu niondoke na kuacha.
Sasa kwa saizi sina hela, basi fanya kama umenikopea. Mimi nikipata nakurejeshea hela yako.
Wewe. Hivi unajielewa kweli? Yaani mimi nikukopeshe? Nani kakwambia mimi nakopesha? Eh?
Okay, nipatie risiti. Nipatie risiti. Au nenda kanishtaki si kwa wagambo, nani kanishtaki huko.
Risiti?
Kazi yako haina walali mahali popote pale. Kanishtaki basi waje nikamate. Nipatie risiti.
Sasa hapo risiti inahusiana nini? Kwani sisi tumekubaliana risiti kule tulikotoka?
Kanishtaki basi. Ondoka, kanishtaki.
Sasa si unipe?
Kanitia wagambo sini wanikamate. Kanishtaki. Sisi tumefanya tumenunua watu wangapi huko wenye ladha tofauti tena kwa bei ndogo.
Basi sawa. Mimi naomba tu nipe ile 10,000 tu nilokuambia. 20,000 wewe achana, nipe tu 10,000 niondoke.
Wewe ondoka bwana.
Lakini mbona unakuwa hivyo wewe?
Ondoka bwana. Kwa maajabu gani?